Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Nilikuwa sijawahi kuwaza, ni surprise kwangu kwa sijajua kama Dullvani una ndinga kali kiasi hichi mzee.
Shukran bana, asante sana.
Yeah, labda kitu gani ambacho Dullvani inakufanya mpaka unakuwa unamiliki magari mazuri kama hivi?
Ni kazi, unajua kufanya kazi kwa bidii, watu wanakuona. Kwa hiyo vitu vingine kama magari ni vitu ambavyo vinakuja tu. Yeah.
Inamaanisha game ya comedy in Tanzania ni game ambayo inalipa zaidi mpaka Dullvani kumiliki magari mazuri.
Yeah, unajua mimi naamini kwenye sanaa, sanaa inalipa kiufupi, ila tu inategemea mtu mwenyewe unaingia vipi ama unataka nini kwenye sanaa. Ukiwa unataka kufanya kazi ufanikiwe, basi unafanya kazi unafanikiwa. Yeah.
Wakati tunaanza ile, kuna maneno mengi sana yalizungumziwa kuhusiana na wewe, wanajifananisha na mwanamke au nini, hivyo vitu viliongelewa sana wewe, lakini ukaona kwamba hapana, mimi lazima nizingatie hiki. Mtu gani alikuwa anakutia moyo sana ni kufikia mafanikio yako?
Kikubwa unajua kwenye mafanikio ya mtu yoyote, mtu wa kwanza kujitia moyo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwenyewe ukisema bwana mimi nataka nifikie malengo yangu, unaweza ukafikia malengo yako. Lakini unaweza ukawa unasemwa sana, lakini kama mwenyewe una moyo wa kuvumilia na kusema nataka kufika sehemu fulani, basi inakuwa hivyo tu. Yeah.
Vipi kuhusiana na familia yako, wanakutazamaje kwa unavyojifananisha na mwanamke vile mara hivi na hivi?
Of course wanajua ni kazi, kwa sababu ni kitu ambacho mwisho wa siku kinaniingizia kipato na sifanyi wanasema sifanyi kinyume na sheria. Nafanya kazi kama kazi na kila mtu anajua ni kazi. Kwa hiyo familia yangu ni watu ambao wanaelewa sana. Yeah.
Ilishawahi kufikia kipindi labda kukata tamaa kwa kitu ambacho unakifanya kwenye comedy, labda kwa maneno ya watu ambao wanaongea kwenye mitandao ya kijamii, kusikia kuikataa kabisa kazi ambayo unaifanya?
Hapana, hicho kitu sikuwahi kufikiria. Na nadhani Mwenyezi Mungu amenibariki moyo huo na namshukuru sana. Sikuwahi yani kufikiria kukata tamaa kisa maneno ya watu.
Lakini mwanzoni wakati unaanza ilikuwa inakuumiza?
Yeah, kidogo kidogo.
Very trend kabisa ndani ya mwezi huu ni katika ngoma ya Miss Buza ambayo inaonekana ndani yake humo. Bwana ananitisha sana bro.
Shukrani. Mimi nadhani tumzungumzie Raida.
Bro mwendani. Bwana amefanya unyama mmoja hatari sana. Unajua kuna mtu fulani unajua nini? Watu wanasema da, bwana yule Dullvani kweli, Dullvani kweli yule.
Ndo mimi nimetisha kama alivyotisha Raida ama anavyoenda kutisha Raida kwenye gari yangu. Kwa hiyo hivyo tumpongeze tu Raida kwa kazi nzuri. Yeah.
Kile kitu kile nani kile. Piga kelele kwa misi yake. Bwana vipi zile sauti zilikuwa zako zile?
Zile sauti za Rayvanny.
Za Rayvanny. Lakini wewe ulizipatia vizuri kama una Kwa hiyo tuna focus wapi kwa mwaka 2020, mwaka 2020 kwenye industry ya comedy ya Dullvani?
Yeah. Of course malengo ni mengi, japo ndo kama hivyo matatizo ya dunia hapa na pale. Kwa hiyo sometimes muda mwingi tunatumia tukiwa tumekaa labda manyumbani na ndo tunashauriwa ifanywe hivyo. Ila malengo ni mengi sana. Labda tuombe Mungu tu magonjwa na vitu kama hivyo yakiisha, basi tunaweza tukafanya makubwa zaidi.
Labda corona imeleta athari zozote katika kazi zako ambazo unazifanya za comedy?
Ya, inaleta athari kidogo kwa sababu unakuta labda muda kama huu ningekuwa kambini, kwa sababu mimi pia nipo kwenye series ya Kitimtim DSTV pale. Na mara nyingi huwaga tunaendaga kambini. Kwa hiyo labda kama sasa hivi hatuwezi kuenda kambini kwa sababu kutakuwa na msongamano wa watu. Kwa hiyo athari zipo ndogo ndogo.
Watu wanajiuliza inakuwaje Dullvani anakuwa mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii hatuwekei shemeji yetu, tukamjua shemeji yetu ambaye Dullvani ndo anakuwa anapoaga hapo. Hii kitu kwa nini inamaanisha Dullvani kwa sasa hivi yuko mwenyewe, hana mtu ambaye anakuwa anampetipeti ama ni aje?
Mimi naamini kila kitu kina muda na kina wakati. Kwa hiyo wakati utakapofika basi kila kitu kitakuwa hadharani.
Mtoto tunaye?
Yupo. Yupo.
Sio mtoto nani baby mama, yani mtoto ambaye.
Mimi sina mtoto. Hapana.
Unaonyesha wakati bado.
Bado.
Bwana, kwenye wiki hii kuna kitu ambacho pia kimetrend sana. Moja ni kati ya watu ambao mnafanya kazi karibu sana na WCB. Tunakuona kwa matukio mengi sana ya WCB huwa unatokeaga. Lakini kuna mwanamuziki ambaye mpya ametambulishwa ndani ya WCB anaitwa Zuchu. Kwa upande wake Dullvani unaweza kumzungumziaje Zuchu?
Zuchu anajua, Zuchu ana balaa.
Labda kwa huyu ujio wa Zuchu ambao sasa hivi unaonekana kusumbua sana Afrika, sio Tanzania bali ni Afrika. Unamuona wapi Zuchu kwenye soko la muziki wa Bongo Flava?
Kwanza mimi namuona Zuchu amechagua sehemu sahihi ya kufanya nayo kazi, kwa sababu ni sehemu ambayo inajali watu, inajali vijana, lakini vile vile itamsaidia hata yeye kwenye kupush kazi zake, kuliko unaenda sehemu hata kama una kipaji lakini pia unatumia energy nyingi. Unajua msanii kama msanii inabidi urelax, vitu viende, watu washughulikie vitu. Kwa hiyo yuko sehemu sahihi. Kikubwa ni kumwombea Mungu afikie tu malengo yake.
Labda hajatangazwa kwa WCB. Ulikuwa na mahusiano ya ushikaji wowote ambao wewe na yeye?
Zuchu mimi ni mshikaji wangu kwa sababu mara nyingi tulikuwa tukionana kwenye event nini, tunaongea nini hivyo. Yeah.
Na kitu cha chingine ni kwamba wiki hii nao wasanii wawili kutoka King Music wamechomoka. Wewe ni moja ya star ambaye ni mkubwa kabisa Tanzania. Watu wanakusikiliza kwa kitu ambacho unakiongea. Kwa Kili na Chidi. Hapa Dullvani kuna kitu gani ambacho atakizungumzia?
Mimi siwezi kuzungumzia kitu. Siwezi kuzungumzia kitu kusema ukweli.
Hauwezi kutia neno hapo.
Siwezi kutia neno. Da.
Bwana Dullvani, kuna kitu kingine mimi nataka kufuata. Hivi ulishia kukaa siku moja ukafikiria kuingia kwenye wanaita comedy kama zile za majukwaa ambazo wanazifanya wakina stand up comedy? Ushawahi kufikiria kufanya kitu kama kile?
Kufikiria kama kufikiria, nishawahi, lakini nadhani pia muda ukifika basi kila kitu kitakuwa fresh. Yeah.
Labda tuseme unaweza kuzifanya lakini hujataka kuzifanya.
Mimi ni mtu ambaye na kipaji. Kwa hiyo kufanya kitu kama hicho sio kigumu sana, kwa sababu content ninazotengeneza mimi ni haswa zinaweza pia zikaenda kuchekesha hata kwenye jukwaa. Yeah, kwa hiyo ni content ni zile zile, ila tu ni namna ya uwasilishaji. Kwa hiyo nipo kwenye kujitraining uwasilishaji na nikiuweza basi hivyo. Yeah.
Tunaona nchi sehemu kama Kenya wakina Chipukeezy, wakina Eric Omondi wanakuwa ni comedian wakubwa sana Afrika mpaka kuchukua tuzo kama Eric Omondi alichukua tuzo ya comedian bora Afrika. Lakini kwa Tanzania inaona kama game ya comedy Tanzania kama iko haijakuwa ile juu kama ilivyo wenzetu wa Kenya. Unahisi Tanzania comedy wa Tanzania wanakwama wapi?
Hatukwami popote kwa sababu mimi naamini wao wakati wao ndo umefikia sasa hivi. Kwa hiyo na sisi wakati wetu utakapofikia basi yani tutazichukua tu, kwa sababu ni vitu vidogo hivyo pia. Kwa sababu sisi wenyewe tuna vipaji vikubwa. Kwa hiyo ni wakati tu, wakati ukifika basi fresh.
Haujawahi kufikiria labda kuanzisha jukwaa la Dullvani, ya jukwaa la kufanya vitu ambavyo unakuwa unaifanya, maigizo ambayo utakuwa unayafanya labda sehemu fulani, labda leo wapi wapi? Hujawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho?
Kwa sasa hivi bado anahitaji kujipanga zaidi, kuwaaminisha watu zaidi. Unajua huwezi pia ukakurupuka. Kwa hiyo watu wakikuamini zaidi basi unaweza ukafanya chochote tu. Bado nipo kwenye wakati wa kujitengeneza na wa kufanya tu kazi. Yeah.
Dully, watu wengi wanafanikiwa kwamba lazima nyuma yake kuna management. Je, wewe una management
Mimi na manager ambaye anani manage. Yeah.
ambaye anasimamia kila kitu ambacho unakifanya wewe sasa?
Naweza nikasema ndio au sio, ila mara nyingi yeye huwaga na play part ya deals na kusimamia labda nafanya nini nini, lakini hivyo.
Swali moja la kizushi, watu wengi wanaofanikiwa lazima wawe na pete fulani hivi. Wewe hiyo pete yako naye ipo katika msafara huo ama nini?
Pete gani?
Hiyo ambayo ipo kwenye mkono wa kulia.
Hamna, ni marembo tu, ni marembo. Ni marembo. Hii pete za urembo tu hizi.
Anaona huku kuna rangi nyingine, huku kuna rangi nyingine.
Ndio maana nakwambia urembo ni urembo tu, hazina chochote, ni urembo.
Kwa haina chochote juu ya ile.
Ni urembo, tunapenda pete. Napenda pete.
Kwa sababu watu wanaona kama mpaka jamaa kukuuliza hivyo inamaanisha kama upepo sasa hivi unaonekana kama uko kwako zaidi. Yaani kama wenzio umewapoteza hivi mzee. Angekewa hivi bwana, mtu weke sawa bwana. Wapi? Zanzibar, Tanga?
Nini?
Wewe mtu wa Zanzibar, Tanga?
Amini mtu wa Tanga.
Tanga. Basi hizo pete tuna wasiwasi nazo hizo.
Wala ni kazi, yani ni urembo, unajua kama hii mtu hawezi kusema hii umevaa nini? Unajua ni urembo ya.
Yeah. Bwana Dullvani, mimi naweza kusema kwanza tunashukuru kwa time yako, lakini kikubwa ni kwamba tunataka kusikia kitu ambao utaambia fans wa Dullvani ambao wanamkubali sana kwenye kazi zake.
Mimi nawaambia nawapenda sana na tusiache kusapotiana. Ya, kama hivi tunavyosapotiana basi kila mtu anafikia malengo yake kiuharaka ama kiufasaha. Kikubwa tu watu vumilie, sisi binadamu tunakosea, na tukikosea sehemu ya kumwambia mtu sio kwenye comment. Ni heri ukamfuata DM ukamwambia bwana, kwenye 1 2 3 hichi ondoa, hichi punguza, hiki weka sawa, hiki nini, inakuwa ni uungwana, kwa sababu tumelelewa kiungwana, basi tuishi kiungwana. Yeah.
Kuelezea kuhusu J Rider, unamuona wapi katika kazi yake?
Rider namuona mbali na yuko mbali. Sema atazidi kufika mbali kutokana na ubora wa kazi yake. Unajua unapofanya kazi, mazingira yako tu yenyewe yakiwa yanaridhisha, basi pana opportunity kubwa ya kufika mbali. Sasa mazingira yakiwa yaridhisha, hata mimi gari yangu nisingeweza kumwachia Rider hapa, kwa sababu mimi of course nilikuwa nimesafiri, nimerudi leo hapo tu, nimeletwa na rafiki yangu, nguo zangu nyingine zipo huko, nilikuwa nafanya kazi. Ndio maana hata hivi unaniona niko kidogo rough. Yeah, kwa sababu hivyo, ila mazingira yakiwa mazuri ya kazi, basi kila kitu kitakuwa vizuri. Yeah.
Leo tukiwa kwenye ofisi ya Rider King of Sound and they are upgrading, tunakutana na Dullvani, comedian mkubwa kabisa Bongo Tanzania katika game ya comedy. Tunakutana naye hapa akiwa ni mmoja kati ya mastaa ambao wameleta gari yao hapa katika ofisi za Rider. Bwana, ni mmoja kati ya watu ambao umeleta gari yako hapa kwa Rider. Kitu gani umekutazama mzee mpaka kuleta gari yako hapa?
Kiukweli ninachozingatiaga mimi kwenye vitu vyangu ni ubora wa kazi, lakini vile vile experience ya mtu ya kazi. Unajua mimi nikiweka rangi sasa hivi itakuwa ni mara tatu. Of course mimi napenda vitu vizuri, na ndio maana unakuta nafanya pia vitu vizuri. Ushafahamu? Kwa hiyo nilipiga rangi sehemu moja mara ya kwanza, sikuipenda, ikabidi nibadilishe, nikaenda tena sehemu nyingine, lakini rangi pia yani nilipenda lakini ikapata matatizo, ikawa inabanduka. Kwa hiyo nikasema ngoja niende kwa Rider, kwa sababu of course watu wengi wakubwa wanakuja, wakubwa zaidi wanakuja wanapasifia. Kwa hiyo nikasema hapa patakuwa pana kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kuongea mengi sana kuhusiana na kazi ya Rider, naifahamu ni nzuri, lakini atakaponitolea gari yangu vizuri ndo nitakuwa na confidence pia ya kusema kwamba bwana Rider ametisha. Yeah.
Mpaka kuja kwa Rider inamaanisha kwamba umeona kazi yake kwa watu wengine ambao walishafanyia kazi zao. Labda kwa huko kwingine ambako umeona wewe kazi yake umeridhika nayo vile ambavyo anaifanya.
Nimeridhika nayo 100%, yani mpaka nimekuja ujue nimeridhika nayo 100%. Kwa sababu nimejaribu kuchunguza gari ambazo zimetoka hapa, nimeziona kweli zimesimama. Na hata wakati naleta gari yangu kuna gari nilikuwa napishana nazo, nikawa nabishana na Rider, namwambia bwana, hii hujapiga wewe rangi bwana. Akanionyesha video, nikamwambia Rider unajua. Kwa hiyo tusubiri na hii tuone itakavyokuwa.
Kama unavyoona hii ndio gari ya Dullvani, ni gari ambayo ameleta hapa kwa Rider kufanyiwa matengenezo kama hivi, kupigwa rangi, upgrading and car painting. Bro anafanya vitu vizuri sana na ndio maana anapata kazi kwa mastaa wengi sana wakubwa Tanzania kutokana na kazi zake ambazo anazifanya, kutokana na vitu ambavyo anavifanya Bongo Tanzania. Kama unavyoona gari hapa ni moja kati ya gari ambayo inafanywa matengenezo makubwa sana hapa. Ngoma ikitoka hapa unaweza kusema mpya yani kwa brother ambaye vitu ambavyo anaifanya, na muamini sana kwa kazi zake. Kwa kumalizia hivi, piga kelele kwa duli yake.
Wewe. Hatari, hatari.
Tisha sana bwana mfuatiliaji wa PTV Tanzania, ilikuwa ni exclusive interview na comedian mkubwa Tanzania Dullvani. Tumekutana naye hapa kwa Rider akiwa kuna vitu vingi sana amevizungumzia. Hii ni PTV Tanzania, nijue kama Ngovi Zidon, Steven Ngovi. Thank you.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.